Kwa majina mimi ni Ralia Buyothu, mimi ninawania kiti cha Women Rep. Na kwa nini ninaomba kura? Kwa sababu mimi niko ndani ya community, ninajua shida ya vijana, ninajua shida ya wamama, ninajua shida ya mwananchi ya Tana River, na mimi nimejitolea kama mama maisha yangu yote nilikuwa activist ambao ninatetea kina mama na watoto kwa jumla, jinsia zote. Kwa hivyo mimi nawaomba kura, munipatie kura. Chama ambao ninasimama nao inaitwa TND, The New Democrat, na hasa hasa ajenda zangu ni mambo na health na wamama, mambo na maji safi, na mambo ajira ya vijana, na mambo ya two-third gender rule, na justice, hasa hasa justice kwa wote yani. Ndio ajenda zangu ambao mimi imeniuma na ninajua hizo shida mashinani, ndio imenifanya leo niweze kusema mimi nasimama Women Rep kama mtetezi wenu, kama dada yenu, kama mama yenu Tana River County. Ninawaomba kura kila mtu kutoka Kipini mpaka Mbalambala, ninawaomba kura zenu, munipatie kura, munipatie uwezo, munipatie nguvu ili niweze nikienda mahali ama nikienda kwa parliament niweze kuzungumza na, kwa sababu nyinyi mumenipatia uwezo kupitia ile sauti ambayo nimetoa kama Mama Ralia mashinani katika jamii yangu. Na saa hii kuna zile cases ambao tayari niko nao. Cases ambao niko nao ni kwamba kuna ya ardhi mbili ambao mmoja ameshapata justice ambao ni mwalimu. Kuna mama ambao amenyimwa pesa zake retirement, amepatiwa retire lazima akafinyiliwa pesa yake, saa hii anaenda kupata. Kuna wasichana watatu ama wanne ambao nimerudisha shule, wamejifungua bado wako shule, wengine wamemaliza form 4. Kuna wale mabwana ambao walikuwa wanapigwa wakati wa COVID-19 pia wamepata justice kupitia kucancel. Wengi wengi, kazi nimefanya ni mingi, nimegawa mapads kwa vijana, nimeongelesha wasichana shule, kila mtu nimeongelesha. So mimi nikisema leo nataka women rep, kama mimi sina chochote, mimi mwenyewe niko pale jikoni napika mandazi kila siku. Ni mama ya kawaida, niko shambani, niko kwa mandazi, niko wapi, niko masemina, niko kushughulika mambo na community ama mambo na wasichana shule ama wamama. Kama mimi sina na sikuwa na uwezo nikasaidia kiwango hiyo, je, mkinipatia hiyo uwezo pamoja na Mwenyezi Mungu na nawezesha pamoja na nyinyi, Mwenyezi Mungu na nyinyi mkiniwezesha, si nitakuwa ninawafanyia mambo mengi.